Kweli atatoboa wakati huu? Ataweza?
Waswahili wasema ukiona cha mwenzako chanyolewa, chako kitie maji. Na wale wanasema matokeo ya uchaguzi mdogo wa Ikolomani yanafaa kuwa kipengee kwa Wycliffe Musalia Mudavadi kutia chake maji baada ya ODM kunyolewa Ikolomani. Lakini je, ni kweli kinyanganyiro Ikolomani ni ishara ya kuanza kuandika wasifu wa kisiasa wa Musalia Mudavadi?
In Makadara, what would you attribute ODM's loss to? In Mugirango, what would you attribute it to? In Matuga, what would you attribute it to?
Jinsi mambo yalivyokwenda Ikolomani iliibua maswali matatu. Kwanza, umaarufu wa Daktari Boni Khalwale mwenyewe ulichangia vipi katika ushindi wake? Si siri wapinzani wake walipomkosoa kuwa rekodi yake ya maendeleo ni ya kuvunja moyo Ikolomani. Lakini wengi wa waheshimiwa rekodi zao zipo katika daraja hiyo hiyo ya Khalwale. Hivyo wenyeji wa Ikolomani wakaamua heri zimwi likujualo halikuli likakwisha.
Ninyi mmetoa striker yule ako wa hali ya juu kabisa, anaitwa Dr. Boni Khalwale. Mjipigie makofi tena.
Yeye anajaribu kufikiri akifanya kazi peke yake atafunga bao ama atashinda league. Inawezekana kweli? Inawezekana.
Wapinzani hakuna, ni mimi tu Dr. Khalwale, Mungatana na Imanyara. Na sasa bila Khalwale tumepungukiwa zaidi.
Chama cha New Ford Kenya kilitoa mchango gani kwa ushindi wa Ikolomani? Wajuzi wa mambo wanasema kilipalilia ile dhana kuwa mkoa wa Magharibi umeshachoka kuwakaribisha tu wageni na wao kuchukua nafasi ya pili. Na New Ford Kenya wanaiona kama mama na baba. Heri uwe kwa mama na baba kuliko wazazi wa kambo. Wanainyoshia kidole ODM kuwa maslahi yake mkoa wa Magharibi ni kuwatumia tu kumimina kura katika debe lao.
Na akinipatia pass nitamrudishia pass. Akipata pass atampatia Mudavadi, na Mudavadi atampatia Raila, na Raila atamrudishia Mudavadi. Mudavadi atapoesha, alafu Shinali atapiga goal.
The stakes are quite high. It's no longer about Boni Khalwale and Shinali. It's no longer about the Abashimuli and Abamusali. It's really about 2012. And
Swali la tatu na nyeti kabisa, uamuzi wa watu wa Ikolomani ulikuwa ni wa kumpa dalili Musalia Mudavadi mkoani Magharibi, na zaidi kinara wa ODM Raila Odinga. Kuwa ODM ilijitoa kimasomaso kupiga kambi Ikolomani kujaribu eneo hilo liimbe wimbo wa ODM ilikuwa dhahiri shahiri walitambua umuhimu wa uchaguzi huo mdogo na vile vile athari zake. Wajuzi wa mambo wanasema na hasa ni pigo la kibinafsi kwa Mudavadi ambaye wengi wanamuona kuwa yeye hufuata nyayo tu za Raila Odinga. Je, uamuzi Ikolomani utamzindua Mudavadi?
ODM peke yake ndio ukiwa Busia unasikia ODM, ukienda Lamu, ukienda Mandera, ukienda Migori.
Hii ni mazoezi kwa ile kura inakuja 2012. Hii ndio ishara kuonyesha Kenya yote ya kwamba 2012 wana Kenya hawataki mchezo tena.
Hatutaki matoatoa katika Kakamega. Hatutaki matoatoa yoyote katika Kakamega yetu. Mnasikia?
Kuwa pia kinyanganyiro Ikolomani kilionekana kama uwanja wa kumenyana kwa Mudavadi na Eugene Wamalwa, matokeo yatazidisha ile kasumba. Wawili hawa waliingia ukumbini wa ndondi na masumbwi ya Eugene yakaonekana yamemlemea Mudavadi. Kama ni kinaya au ni la, wengi pia watajiuliza masuala mengi iwapo kushindwa kwa ODM Ikolomani kulichangia kuahirishwa kwa mara nyingine tena kwa uchaguzi wa mashinani wa ODM. Wadadisi wanasema Chombo kuwaendea mrama Ikolomani kumezidisha nyufa katika chama hiki cha chungwa. Munira Muhammad, makala ya Kinyanganyiro, KTN leo Jumamosi.